Naam, waligani yetu wa Fetty Media, basi ni siku nyingine tena tunakuja kukutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kem kem kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Basi moja kwa moja utakwenda kuzipata habari hizo kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fetty Media. Cha msingi ni wewe kuendelea kuwa na sisi bila kutuchoka kabisa, kwa sababu kuna mengi ambayo tumekuandalieni kwa ajili yenu ninyi wadau wa Fetty Media. Let me tell you kwamba leo tuko na big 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 one ambayo itakufanya itakusisimua mpaka utasema yeah, hiki ni nini ambacho wametuletea hawa? So ni kitu ambacho utakuwa proud nacho. So make sure tu unaendelea kuwa na sisi kuanzia mida hii hapa mpaka pale ambapo utakuwa tunaagana. Yani pale nitakuwa na sign out, basi wewe ndi utakuwa muda sahihi wa kuachana mimi na wewe kwa muda huo hapo. Wacha nikukumbushe tu kusubscribe, kuturn on notification uweze kuwa miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnazipata habari kwa uharaka kabisa. Lakini nikwambie Fetty Media ni media ambayo iko na mambo tofauti tofauti, michezo, burudani, siasa, lakini vile vile bila kusahau mikasa, sababu huwezi ukaizungumzia Fetty Media au huwezi ukatuzungumzia sisi bila kuizungumzia mikasa, kwa sababu from the beginning tunaanza tulikuwa tumeanza na mikasa na mpaka hapa tulipo tujaacha mikasa, kwa sababu ni vitu ambavyo tuko navyo na tunarudisha kwa jamii, sababu sometimes cha jamii na yenyewe inabidi tuwe katika upande wa jamii pia, sio tunaletea tu habari siku zote za entertainment tu au masuala ya siasa tu. So tunakuwa tunawachanganyia kwa sababu ya mambo kama haya. As I told you before kwamba today nimekuandalieni kitu bigi bigi kabisa ambacho kwa upande wako utakifurahia na utakuwa na comment yoyote kuhusiana na hilo, na si jingine ni kuhusiana na kauli ile ambayo ndugu yetu, mpenzi wetu, kaka yetu, mdogo wetu, mwanetu, mshikaji wetu ambayo ameizungumza. Ni kauli nzuri, ameizungumza kupitia katika Instagram yake. Ni kauli ambayo amezungumza katika Instagram yake, na wambea na watu wa habari wakaona si mbaya tukainyaka tukaipeleka huko ambako inastahili na ambako sehemu yenyewe ya kufikishia wewe hizo habari moja kwa moja. Ni kuhusiana na issue ya ndugu yetu huyu Harmonize, baada ya kuandika ujumbe mzuri kabisa ambao umewapa matumaini vijana wengi ambao wenye ndoto za kuja kuwa wasanii wakubwa wenye talenti zao. So ni kitu ambacho a lot of people may appreciate na kumpongeza kwa upande huo. Kwanza ningeanza kunukuu kwa kile kitu ambacho amekiandika katika Instagram yake story. Ameandika, "I really don't have record label. I only have a gang, Konde Gang." Akaitag pale mtu mbili, yani means kwamba sasa hivi kama unavyojua wapo wawili tu, yeye na Ibra. Then akaendelea, "Waiting for more two members, keep tagging me. A really talented, let's take this." Akaweka alama ya piano pale, "together to the world." So ni kitu ambacho amekiandika kwamba kiukweli kwa upande wake yeye anakwambia I really don't have record label. Yeye ana record label lakini ana only gang, yani like a gang, sijui umeshapata kunielewa, ni genge like la watu wawili tu, umeona eh? So akasema kwamba nasubiri kwa watu wawili, umeona, au member wawili, wanachama wawili ambao watakuwa talented. So let's take this piano, kaeka pale, together to the world. So tupeleke amapiano ulimwenguni. So anakwambia yeye anaonekana yani like yuko njiani kabisa kusign au naweza kusema kuwashika mkono vijana wengine wawili hey, mradi apate kuwa brace up, wapate kufika sehemu ambao na wao watakuwa wamefahamika kama hao wasanii wengine ambao tulibahatika, I'm sorry, tulibahatika kuwajua kupitia yeye, kupitia Konde Gang. So ni kitu ambacho tunatakiwa tuwe proud nacho kwa sababu ni Mtanzania ambaye ametambua kwamba yeye kama yeye asingekuwa Diamond Platnumz au watu wengine ambao walikuwa naye kipindi hicho hapo, tusingepata kumjua kiundani zaidi, lakini akataka kurudisha katika jamii. So amekwambia tuendelee kuwataga watu ambao wako talented, na tukimnani yeye pale, mradi tu apate kuona hivyo vipaji, then akilizika navyo atakuwa chap Already kuwasaidia hao vijana wengine wawili, ili mradi mambo yaendelee kuwa mazuri kabisa, tupate wasanii wengine, tupate ladha mpya za music kutoka hapa nchini Tanzania. So aha, jukumu letu kama aliyotuachia basi pale ni kutag that people or those people who have a talented, ambao wako na talent ya music. Tusitagi tu mradi my friends jua ana hustle sana kuhusiana na music, but ana angalia kwanza your friends deserving, ana deserve what you want to help him or her, umeona eh? So tusifanye kwa sababu like we want to help ili asipate zile struggle za nini za street na nini. Hapana, ako na talent, tag him or her, ili mradi tupate kupata wasanii wazuri ambao wataiwakilisha Tanzania katika worldwide huko, tupate kujulikana zaidi na zaidi, kwa sababu umeona alikuwa na Ibra still yuko naye pale, umeona as he talked himself kwamba anakwambia kiukweli mimi sina record label but I have a gang, ana gang yake. So what if your friends or your people ambaye unamjua vizuri that knows you more and more and more akawa miongoni mwa ile genge pale, unadhani mziki wetu utapata kwenda wapi? Cha msingi awe talented. So kuna watu ambao wamempongeza Harmonize, lakini kuna wengine ambao wamemtupia maneno makali tu juu ya swala lake hilo ambalo inaonekana la busara, kumwataki kwa ukubwa kwamba wakamwambia kwamba huna uwezo wa kumiliki record label ndio, lakini huwezi kumanage msanii, ndio maana wanakukimbia. As you know, Tanzanian people or African people tuko naweza kasema tuko wagumu, sijui niseme hivyo, au tuko wabishi sana, au ni watu ambao hatutaki kuangalia mbele zaidi, tunaangalia nyuma. That's why ukiangalia tunataka kwa vile vitu ambavyo vilikuwa vimetokea nyuma, we don't want to move on, hatutaki kusonga mbele kwa kile kitu ambacho alikuwa amekifanya juu ya wasanii hawa waliopita. So jukumu letu kwa sasa hivi tuangalie, let's look forward, umeona, ili mradi tujenge kizazi kipya ambacho kitakuwa na mshikamano wa kuweza kufikisha mziki wetu mahala fulani. Aha, so I think that things ndo kitu which Harmonize anakihitaji kwa sasa to build a new generation ya music. Tusiangalie sijui kina Anjella, tusiangalie kina Anjella watu, tusiangalie kina Kili au whomever ambaye unamuona alikuwa amepita katika mikono ya Harmonize. Tuangalie others people ambao wanakuja, umeona, ili mradi na wenyewe wapate kutimiza ndoto zao kwa namna moja nyingine. So ni hayo tu kwa siku ya leo ambayo nilikuwa nimekuandalia. Ule mda wetu, mpenzi wetu wa Feti Media, ninakushukuru sana. Cha msingi ni kuendelea kusubscribe if you didn't subscribe, so go and subscribe, turn on notification and then vitu vingine vitazidi kuwa bam bam. Thank you for your time. My name